Tanzania tunakosea wapi mpaka tunashindwa kila siku kusogea?
Tanzania mimi nitakwambia tunakosea wapi. Mimi nimeidhamini Simba, nimetumia mabilioni ya pesa
Alikuwa anasubiri hilo swali.
Mimi najua
kusaidia Simba. Leo Simba bajeti yake ni bilioni 1 kwa mwaka. It's a joke. Bilioni 1 kwa mwaka. Mimi nimekuja na fikra. Nimesema kwamba jamani, kwa nini kuna watu ambao wamesema wamejenga Simba, wamejenga Simba, tunawapa hisa bure za milioni 10 10. Baadaye tuna float hisa zingine. Tumefanya projection tunaweza ku raise zaidi ya bilioni 30 mpaka bilioni 40. Unauza hisa. Ukishapata bilioni 40 leo, ukienda kununua treasury bills au treasury bonds unapata 15%, asilimia 15. Sasa ukiwa na 40 billion, 10% ya 40 billion ni 4 billion na 5% ni 2 billion, maana yake 6 billion. Unatoka kwenye 1 billion ya leo unaenda kwenye 6 billion. Maana yake nini? Unaweza kumwajiri kocha mzuri, unaweza kuwa kumwajiri nini, unaweza kuwa na gym, unaweza kutengeneza kiwanja, unaweza kununua wachezaji na kushindana na Zamalek na sijui Orlando Pirates na ASEC Mimosas, na hatimaye kwenye miaka 5 unaweza kufika na kushinda Africa Champions League.
Wachezaji na ujanja janja wako wote na akili zako zote umeshindwa kuwaweka watu wa Simba chini wakafanya hiyo kazi ambayo ulikuwa unataka ifanye, kwa sababu sisi tunakuona kwenye magazeti umevua shati nini,
Nimeongea nao.
Yani
unashangilia Simba, unaenda na timu, unaidhamini timu, hivyo vyote hawajaviona.
na wenyewe pia wanajua kwamba wewe Simba umeisaidia vipi.
Unajua kila mtu ana interest zake, hakuna interest ya club mara nyingi. Kwa hiyo mimi nimeona kwamba mimi sitaki nijihusishe na club ambayo haitafanyikiwa. Na leo ndio maana mimi huwa nilikuwa nasema kwamba Azam itakuja kufanya vizuri zaidi kuliko Simba na Yanga. Na umeshaanza, mshakusema na tutafika alafu hawana hata fan base.
Tayari, tayari, tayari.
Leo Simba ina fan base kubwa, lakini matatizo.
You tell us. Actually, rumor has
I know rumor has.